Nia moja, taifa moja.
Wakati dirisha la usajili likielekea ukingoni kwa vilabu mbalimbali nchini kuongeza wachezaji katika vikosi vyao, timu ya wachimba madini Geita Gold imesema bado inaendelea na ukamilishaji wa taratibu za usajili kwa wachezaji takriban 9 ambapo watajiunga na kikosi hicho kwa msimu ujao. Akizungumza mkoani Morogoro ambapo kikosi hicho kimejichimbia kwa kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2023-2024, afisa habari wa klabu hiyo Samuel Dida amesema wanahitaji utulivu mkubwa ili kupata wachezaji watakaoiwezesha timu hiyo kufanya vizuri katika michuano hiyo ya ligi kuu. Usisahau kutufuatilia kwa updates mbalimbali za habari. Langu jina ni Fatma Salum na hii ni Nia 24 TV.
Mimi naitwa Samuel Dida, ni ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Geita Gold. Kwanza lazima nikubali kwamba dirisha la usajili linaendelea na kama club bado tuna mpango wa kuendelea kuimarisha kikosi. Tuna kila sababu ya kuwa watulivu kwenye eneo hili la usajili kwa sababu baadhi ya vitu tunavifata kutokana na mapendekezo ya mwalimu. Ukiangalia kwenye squad ambayo tuko nayo hapa Kempu Morogoro, kuna sura mpya ambazo tunazo lakini hatujazitambulisha. Hii tafsiri yake ni kwamba mbali na kumsajili mtu, lakini kuna baadhi ya vitu bado tunavitazama. Ni kweli sasa hivi wanaonekana ni wachezaji wawili pekee ambao ndio tumewaweka hadharani, lakini kwa ujumla wake kwenye karatasi yetu ya usajili tuna wachezaji 9 ambao tumekwisha kufikiana nao maridhiano ya awali. Kimsingi, ili umtambulishe mchezaji, kuna baadhi ya vitu mmeshakubaliana naye na mmemalizana naye. Kwa hiyo ndio maana tunachelea kusema kila mtu tutamtambulisha, lakini kwa asilimia 89 wachezaji ambao tuko nao wengi tayari tumekwisha kumalizana nao baadhi ya mambo, vitu vichache sana ambavyo vimebakia ambavyo tutavimaliza nadhani siku chache kabla ya dirisha kufungwa. Kwa kifupi, tunafanya haya kutokana na mapendekezo pia ya technical bench. Mwalimu Hemed Morocco amekuwa miongoni mwa walimu ambao wametoa baadhi ya mapendekezo ya wachezaji ambao sisi tumewatafuta na tumeona ni vyema pia tuambatane nao kwenye kikosi. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kwa siku chache, tayari tutakuwa tumeshapata wale pure ambao tunawahitaji. Kama management tunaamini tutafikia malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Bahati nzuri squad yetu naona tumeichambua vizuri kidogo. Tumepata watu ambao maeneo hayo wanaweza kutusaidia. Hasa tulikuwa tunahitaji zaidi maeneo ya kiungo wa kati. Unaona kuna usajili zaidi ya wachezaji wa tatu na umemwona yuko Yusufu Dunia, yuko Samuel Onditi pale ambaye pia bado tunamalizana naye vitu vichache, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wameonekana, lakini pia kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano striking ya juu, pia kuna wachezaji tumewaongeza. Kwa hiyo asilimia kubwa wachezaji ambao tumewahitaji tumewapata. Kilichobaki sasa ni mwalimu na technical bench yake kuangalia ni kwa namna gani watawashape, kwa sababu unapokuwa na wachezaji sasa unaanza kutengeneza timu. Baada ya hapo ukishapata timu basi unajua sasa kwamba hapa tunatakiwa tuanze wapi, tuende wapi. Kwa hiyo kimsingi mpaka tukija kumaliza siku zetu kadhaa kama 12 ambazo tumezitenga hapa, tayari tutakuwa tumeshakujua kwamba tunaondoka na watu gani. Yeah, of course, lazima niseme si wote tutakwenda nao, wachache tutawaruhusu wakatafuta changamoto mpya, na ndio maana leo unaona tuko na friend match hapa, tunacheza na Combine Morogoro. Lengo ni kuendelea kutengeneza ule ule wastani. Unajua kuna mchezaji anakuja bado kuna vitu vya technical vinaweza visifikie malengo. Hii ni klabu ambayo tunahitaji kufika kwenye nafasi ya kiushindani. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mchezaji tu kwa sababu tupo naye, ila lazima tuwe naye kwa malengo mahususi. Kwa hiyo tunaamini hatuwezi kumpotezea muda pia, kwa sababu dirisha limekaribia kufungwa. Tutatoa nafasi ndani ya siku mbili hizi, tayari tutakuwa tuna pure squad ambayo tuko nayo, ambayo sasa haitohitaji tena mizengwe. Tutahitaji kuwa watulivu tu kwenye kuisindikiza na kuiwekea mikakati kiushindani ili ifikie malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea kama club.
Lengo lenu la kuwatambulisha wachezaji ambao tayari ambao mnatamani kuanza nao katika msimu ujao ni lini?
Yeah, of course, kesho pia kuanzia kesho tutaanza kuwaonyesha wale ambao tayari tumekwisha kumalizana nao kulingana na mpango wa club na namna ambavyo ilivyofanyika.
Kwa tunaamini kuna baadhi ya vitu tunavifanya chini ya AngloGold Ashanti Geita Gold Mine ambaye ni mdhamini wetu, tunavikamilisha. Tukishavikamilisha taratibu zote zitakamilika na tutasema kwamba 1, 2, 3 na squad yote tutaiweka hadharani ndani ya wiki hii. Tutasema tayari tumekwisha kusajili wachezaji kadhaa, hawa ndio ambao tutaondoka nao. Squad kwa ujumla yake sio chini ya wachezaji 30 ama sio chini ya wachezaji 45 au sio chini ya wachezaji 28 kutokana na mapendekezo, lakini mpaka sasa squad ambayo tayari tumekwisha kuiandaa na wale ambao tayari tumekwisha kuwapata wote wapo kwenye form nzuri na wanaendelea kuwa katika wakati ambao tunaamini watatupa matokeo yaliyo ni mazuri.